Akielezea tukio hilo, ACP Alfred Hussein ambaye ni kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma amesema tukio hilo la kumwozesha mwanafunzi tokea tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya saa 1:45 usiku katika mtaa wa Mbulani B uliopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma.
Mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 majira ya saa 2 kasorobo za usiku huko mtaa Mbulani B, kata ya Ruvuma, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, tulimkamata Amada Ajabu mwenye miaka 34, Myao, Muislamu, mkazi wa Mbulani B, akiwa anamuozesha binti yake aitwaye Jiulize Amada, umri wa miaka 18, Myao, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Mbulani, kwa kijana ambaye alijulikana kwa jina la Mohamed Saidi ambaye alikimbia muda mchache baada ya taarifa ya tukio hilo kufika kituoni. Aidha, katika tukio hilo tumeweza kufanikiwa kukamata watu 6 waliohusika katika tukio hilo, akiwemo baba mdogo wa binti huyo pamoja na binti yake. Watuhumiwa wote walifikishwa kituo cha polisi na baada ya mahojiano na uchunguzi wa awali kupitia kumbukumbu katika shule mbili ambazo aliwahi kusoma huyu binti Jiulize, imegundulika kuwa binti huyo alizaliwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 2020. Hivyo kwa sasa binti huyo alikuwa na umri wa miaka 13 na aliacha kufika shule toka mwezi wa 9 mwaka 2022 akiwa darasa la 4. Juhudi za kumtafuta mtuhumiwa Mohamed Saidi zinaendelea na watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi.
Kwa upande wake, Amada Ajaba ambaye ni baba mdogo wa Jiulize Ajaba amesema binti yake alikataa mwenyewe kuendelea na shule na kulazimisha kuolewa.
Alipofika, kwa sababu nilimuingiza kipindi yuko mkubwa. Sawa. Baada ya kufika hapa, akawa alipofika darasa la 3, akawa anasema baba, nikifika darasa la 4 nikifeli tu mtihani shule nafanya sitaki. Alipofika darasa la 4 ameandika mtihani akapita. Anasema mimi shule sitaki. Baadaye nikatambua kwamba kuna kijana alikuwa anamsumbua.
Naongea nani?
Sawa. Yule kijana alikuwa anamsumbua ndio sababu ya kutosoma.
Mbaruku, nipo maeneo ya Kipera hapa, Kipera.
Yule kijana alikuwa wapi? Mukuru. Wao wenyewe walikuwa wanajuana tu.
Sio Kipera, Kipera babu, njoo Kipera kama unakwenda Msumbiji.
Baadaye nilivyomhoji vizuri, yule alikuwa hataki kunitaja.
Hapo mbele kabisa, nyosha na barabara kuu hiyo.
Nikamwambia sasa, nikakaa baada ya mwaka sasa.
Kijiweni hapa Kipera. Mko sehemu gani?
Nikamwambia sasa kama ni hivyo inatakiwa wewe sasa shule utaki. Na hapa wewe ueleweki mara hapa mara hapa. Sasa ni bora sasa umlete kwanza sasa yeye anayetaka kukuoa. Pengine anataka kukusumbua tu.
Hii ni East Africa TV na Mary Newton Endaenda, Songea.